Asante wanakwaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake juu ya moyo wangu na maisha yangu, hasa katika hali ya kuniokoa kutokana na maisha ya dhambi na pia kunipatia neema ya kutembea naye katika maisha ambayo amenijalia hapa duniani. Napenda kutoa shukrani zangu kwa mchungaji, the provost wa kanisa hili and the vicar general kwa sababu ya kunikubali nije niweze kunena pamoja nanyi kupitia kwa pulpiti hii. Nashukuru sana. Pia ningependa kushukuru ofisi ya askofu pia ya kuona ya kwamba nipewe nafasi hii nije nisimame hapa nilete neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ningependa tuangalie na tuangazie moja kwa moja neno la Mungu. Tulisomewa somo nne. La kwanza lilikuwa za Zaburi 33 aya ya kwanza hadi ya 12. La pili lilitolewa katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 aya ya 7 hadi ya 20, na pia Yohana Mtakatifu sura ya 17 aya ya 4 hadi ya 15. Katika kitabu hicho cha Yohana, Yesu alikuwa anajiandaa ni kwa sababu ya kuondoka hapa duniani arejelee mbinguni, kwa sababu aliona kwamba kazi iliyompeleka hapa ama iliyokuwa imemleta hapa duniani ilikuwa inaendelea kutimia na kukamilika. Na kwa hivyo akawaambia wanafunzi wake, hivi karibuni naondoka. Naondoka. Na wakashtuka na wakawa na hofu kwa sababu ya mambo aliyotanguliza katika kuambia ya kwamba anaondoka. Kwani alikuwa amewajulisha ya kwamba nikiondoka ulimwengu utawachukia. Tuko pamoja? Akawaambia nikiondoka mutapitia kwenye mateso, ama walimwengu watawatesa. Akawaambia nikiondoka mtakataliwa. Mtakataliwa na familia zenu ama jamii zenu, mtakataliwa na utawala wa taifa, mtakataliwa na watu ambao mlikula na kunywa nao kwa sababu yangu. Jambo la nne akawaambia, hata mtafukuzwa kwenye masunagogi, mtafukuzwa hekaluni. Maana yake ni kwamba mahali ambapo walikuwa wanaenda kumpata Mungu na kunena na Mungu na kumuomba Mungu na kufunzwa neno lake Mungu, basi mahali hapo hawatakuwa wamekaribishwa tena. Na jambo hilo likawatia hofu sana, kwa maana sasa Yesu anaondoka. Wakati walipofukuzwa, wakati walipokataliwa, angalau Yesu aliwapa mahali pa kulilia. Yesu alisuluhisha matatizo yao. Yesu aliwapatia maneno ya kuwapa tumaini. Wakati walipopitia kwenye shinda, Yesu alikuwa ni suluhisho la mambo na la maisha yao. Wakawa mioyo yao imepata hali ya kiwewe, imepata hali ya taharuki, wakashindwa what next. Praise the Lord. Lakini napenda kusema ya kwamba katika utangulizi wa Kristo alipoingia, Yohana Mbatizaji alisema, oneni kondoo wa Mungu aondoae dhambi za ulimwengu. Praise the Lord. Na kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kuanza ni kutangaza ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunapatana? Na basi katika kutangaza hali ya ufalme wa Mungu hapa duniani, kuna mambo ilimbidi kutenda. Tunamuona akifunza, hata akisema sikuja kuondoa sheria, lakini nilikuja kuitia nguvu. Tunamuona akisema mambo makubwa, hata katika utendaji wake wa kazi ulikuwa ni wa hali ya kipekee, kwa sababu ulikuwa wa kiungu. Yeye alikuwa ni Mungu aliyekuja kutangaza ufalme wa mbinguni. Wakati wa ukoloni, na tunajua wale ambao wamesoma historia, na ninaamini kwamba sote tuna historia kidogo ya ukoloni, tunajua ya kwamba wakati huo tulikuwa chini ya uongozi wa wazungu, wanaitwa nini? The British. Natafuta neno nzuri la Kiswahili. Mnataka tumuite mbeberu? Mimi nafikiriaga beberu ni jina la kutania tu. Haya, wacha tutumie beberu kwa sababu ndio nimepewa na kwaya. Kama kuna swali mtauliza hilo jina ni wa nani? Hao ndio wamenipa hilo jina. Sawa. Wakati wa utawala wa mbeberu kulikuwa na yule governor ama yule kiongozi aliyekuwa amepewa mamlaka hapa Kenya, si ni kweli? Na kazi yake kubwa ilikuwa ni kufuatilia sheria ya mzungu ifuatwe wapi? Hapa, katika kutawala rasilimali zenu. Praise the Lord. Na hakuna mkoloni anaenda kucolonize mahali. Hiyo nayo inaitwaje kucolonize mahali kama hakuna kitu kitamfaidi? Kweli ama uongo? Praise the Lord. So basi walikuja na ili waweze kuestablish ufalme wao, jambo la kwanza wangehakikisha ni ya kwamba tulieleka chini ya utawala wa katiba yao. Tuko pamoja? Jambo la pili ni kubadilisha culture yako. Kweli ama uongo? Unavaa nini? Hata saa zingine unakula nini? Kazi zetu zingine zikabadilika. Some were hunters and sculptors and all that. Hiyo kazi ikafanya nini? Ikabadilika, tukaanza kufanya kazi kwa mashamba ya mzungu. Wengine wakakuwa wanajeshi, wakaenda hata kupigana nje. Mnakumbuka eh? Praise the Lord. Tunakumbuka hayo. Lakini kitu ninachotaka kusema ni ya kwamba kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba tumekaa na tumekubali kutawalwa ni ya kwamba culture lazima ingebadilika. Praise the Lord. Lazima lugha yetu ingeanza kuelewa lugha yake. No wonder even today we speak English, don't we? Right? Hayo mambo yanafanyika. Ukitaka kwenda kufanya kazi China vizuri, unasoma Kichinese. Maana yake ni nini? You engage in that culture.
Wakati tulipokuwa tunasoma kuhusu mambo ya kufanya mission, tulikuwa tunagundua ya kwamba kitu ya kwanza ni kupenda hao watu, kujua culture yao ndio uweze kuingia kwao. Are we together? So they got hold of culture. Basi neno ambalo tumepewa siku ya leo lina muundo wa aina sawa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mfalme. Kweli ama uongo? Biblia inamuita mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, the Lord of Lords, isn't it? Kwa hivyo yeye ni mfalme na ako na ufalme mbinguni, lakini alitaka kuonyesha utukufu wa ufalme wake, akaiunda ulimwengu ama dunia na akatuweka hapa ili kwamba desturi na mila za kiungu ziendeshwe, na zinapoendeshwa utukufu unamwendea Mungu na ustawi tunaupata. Hello. Praise the Lord. Sio kama tunapatana? Na kwa hivyo neno la Mungu hapa linatuambia wakati Yesu anaondoka anasema nini? Licha ya kwamba mtakabiliana na mambo niliyowaambia, nina furaha ya kwamba ninaondoka, kwa maana nitakapoondoka mtaletewa msaidizi. Hello, mtaletewa nani? Katika lugha ya Kiyahudi, ni Kiyahudi ama ni Kiebrania, ni Kiyahudi, ni Kiyunani, Greek. Neno ambalo liko pale kwa kimombo ni advocate ama wakili. Tutaletewa wakili. Kazi ya wakili ilikuwa gani kwa hawa watu? Jambo la kwanza ni kwamba wakili walikuwa watu wa kupeana ushauri. Praise the Lord. Watu wa kupeana nini? Walikuwa ni watu wa kupeana tumaini, comfort. Walikuwa ni watu wa kupeana msaada ambao watu wanahitaji, hasa wakati even in our day to day life, ukiwa na kesi kotini unahitaji wakili akusaidie kwenda kung'ang'ana na kumenyana na hiyo kesi. Walikuwa ni watu wa maana sana. Katika siku tunazoishi, kazi ya wakili ni kuhakikisha ya kwamba sheria ya nchi, desturi, kwa sababu sheria ya nchi hupatikana ama hutungwa ni kwa sababu ya kuhifadhi desturi ambazo zinaonekana ni za maana na zinaweza kuendesha taifa hilo ama nchi hiyo ama watu hao mbele, katika hali ya kujikuza kimawazo, katika hali ya kupata haki za kila mtu, katika hali ya kufanya biashara na kujikuza. Kazi hiyo ndio inafanya watu wanatunga sheria, wanatengeneza katiba ya kuwalinda. Basi Roho Mtakatifu hapa anakuja akiwa wakili. Akiwa wakili. Kwa nini anakuja akiwa wakili? Anakuja akiwa wakili kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwa sababu yeye ni Mungu, mambo haya matano anayaelewa na ana uwezo wa kukusaidia kuyafikia. Jambo la kwanza, anakufahamu. Anakufahamu. He knows you. Praise the Lord. Anakufahamu. Mtu anapokuambia ninakujua, anasema ninajua ulikotoka. Praise the Lord. Anasema Ninajua wewe ni mtu wa aina gani. Ninajua uwezo wako, ninajua nguvu zako, ninajua mashaka yako, hata upungufu wako ninauelewa. Na basi Mungu anamtuma wakili huyu ambaye anaitwa Roho Mtakatifu kwa sababu anakuelewa. Praise the Lord. Kama vile Yesu aliwaelewa wanafunzi wake na akawaambia mambo watakayopitia, hata Roho Mtakatifu anakuelewa na anajua ni nini anaweza kufanya ili uweze kusimama na uweze kusonga hatua mbele. Jambo la pili tunaloliona ni ya kwamba yeye anaelewa the culture ambayo Mungu anataka sisi tutengenezwe ndani yake. Are we together? Anaelewa what sort of a culture you need to grow in, you need to develop. Anaelewa. Kwa sababu hata Biblia inasema wakati wa kuumba alisema na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu. Praise the Lord. Kwa hivyo in the policy making the Holy Spirit was there kuhakikisha ya kwamba kile ambacho kinahitajika ndicho kimekuja. So anaelewa ufalme wa Mungu vizuri kwa sababu yeye ni Mungu. Anaelewa kama una upungufu ni nini anahitaji kufanya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 3, Mungu anatuonyesha ya kwamba katika hali hii Yesu alikuja akiwa njia ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu, neno la Mungu linasema atakapokuja atawaelekeza kwa njia ya Mungu. Na njia ya Mungu tunaiona hapa ikiwa ni njia ya wokovu. Jambo la tatu ambalo tunajifunza ni ya kwamba atatusaidia kutozoea uwepo wa Mungu. Kutozoea uwepo wa Mungu. Katika ibada iliyopita nilikuwa nawaambia kuna vile watu wanazoea wakubwa wao kazini. Kweli ama uongo? Anajua huyu ni mtu wa aina gani, nitampiga chenga aje. Lakini wakati Roho Mtakatifu anakuja ndani yetu, anatusaidia kuelewa hakuna nafasi ya uzoefu mbele ya Mungu. Halo, hakuna nafasi ya kumzoea Mungu. Yeye anaweza kuintroduce jambo jipya wakati wowote ule tunapojiachilia kwake. Jambo la nne ambalo Mungu anatukumbusha ama maandiko haya yanatukumbusha ni ya kwamba atatusaidia kuelewa mpango wa Mungu katika maisha yetu. Mpango wa Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu Musa aliambiwa na Mungu, mimi ndio niliyekuchagua. Na katika kitabu cha Wakorintho sura ya 3, 2 Corinthians chapter 3 na mstari wa 17 pia unatuonyesha hali ya Mungu kutuchagua. Zaburi ya 33 mstari wa 12 pia inatuonyesha hali ya Mungu kutuchagua hata kabla hatujajielewa. Na Zaburi inadokeza kwa nini anatuchagua. Anatuchagua ili turithi ufalme wake. Haleluya. Anatuchagua ili turithi ufalme wake. Pengine tunaweza kujiuliza ufalme wa Mungu ni kitu cha namna gani? Kwa maana tumezoea ufalme wa hapa duniani. Ufalme wa Mungu Unaonekana katika utendaji kazi wa Mungu. Na anatenda kazi katika kutuhurumia. Anatenda kazi katika kutusamehe dhambi. Anatenda kazi katika kuturejesha kwa haki. Anatenda dhambi katika kupigana na maovu yanayomenyana na maisha yetu. Anafanya kazi kwa hali hiyo. Na hatimaye anafanya kazi katika kuandaa mahali tutakapoishi ama tumika katika umilele wetu. Haleluya. Hiyo ndiyo mambo ambayo Mungu ametuchagua kwayo, ya kwamba tunaweza kuwa wana wa Mungu na warithi wa ufalme wake. Na jambo la tano ambalo ndilo la mwisho ni ya kwamba anakuja ili atusaidie kumwabudu Mungu kwa roho na kwa kweli. Na wakati tunapomwabudu Mungu kwa roho na kweli, uwepo wake hutembea pamoja nasi. Na wakati uwepo wa Mungu unatembea pamoja nasi, basi yale mambo tusiyoweza sisi kama wanadamu, yeye huyatenda akiwa ndani yetu. Na tunamuona akifanya hivyo hata baada ya Musa kuondoka, akitengeneza njia katika mto Yordani. Hata baada ya Musa kuondoka, akiuangusha ukuta wa Yeriko. Hata baada ya Musa kuondoka, akitenda makuu katika maisha ya Waisraeli. Na baadaye katika Kristo tunaona uwepo wake ukileta tofauti katika maisha ya watu. Kwa hivyo anamtuma Roho Mtakatifu ili ule utofauti uweze kubainika katika maisha yetu. Vile neno la Mungu linasema, nitawafanya walimwengu wajue ya kwamba nyinyi ni watu wangu na mimi ni Mungu wenu, mnapokubali kuenenda katika njia zangu. Haleluya. Na tumewaona watu wengi katika Biblia ambao walichagua njia hiyo. Mungu hakuwaacha. Mungu hakuwasahau. Mungu hakukosa kuenenda nao na kufanya kazi kupitia kwa maisha yao na katika maisha yao. Watu kama Paulo wanaingia baharini wakiwa mateka, lakini Mungu ananena nao na anawapatia mabaharia wengine wote tumaini kwa sababu ya mateka. And that is what God can do. Wakati tunapojiachilia kwake, anakufanya suluhisho la kizazi chako, hata kama wewe umesimama katika mahali most disadvantaged. Hivyo ndivyo anavyofanya. Anakusukuma mbele kwa kusudi lake. Mungu atukumbuke na atusaidie siku ya leo, kama vile wanafunzi wa Yesu walipoambiwa na Yesu, ninapoondoka, enendeni mkagoje kwenye chumba cha juu pale Yerusalemu, na mtapokea msaidizi. Na waligoja kwa kutumaini. Hata nasi siku ya leo Mungu anatamani na anataka tugoje kwa kutarajia ya kwamba yale ameahidi anatenda. Akiahidi kwamba anamtuma msaidizi, anamtuma kwa ajili yako. And when he sends him, maisha yetu hayatakuwa vile tena, kwa sababu atatengeneza njia pasipo na njia. Mungu na atusaidie na atushike mkono tunapoangazia safari hii. Na tuombe.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nainua kila mmoja aliyoko hapa mikononi mwako. Baba, tunakushukuru kwamba unatupenda kwa upendo wa kipekee. Asante kwa sababu unatamani kwamba tuishi tukiwa watu wako katika ufalme wako, watu ambao wanaweza kuonyeshana mila na desturi zako, watu ambao wanaweza kudokeza kwa maisha yao, kwa maneno na kwa matendo, hali ya msimamo na mtazamo wako kwa mambo yanayotokea katika maisha yetu hapa duniani, ya kwamba tunaweza kusimama kwa tumaini la kweli la ushindani ambao umeuweka na kuutenga ni kwa ajili yetu tuliokujua, ya kwamba tunaweza kusimama tukitumainia na kutegemea hata nguvu zako za kutendaji wa miujiza katika maisha tuliyo nayo. Na kwa hivyo nawainua mikononi mwako ili uwepo wako ulete utofauti, uwepo wako ulete ushindi, uwepo wako ulete hata nguvu za kumshinda shetani na uovu wote wa hapa duniani. Baba, ninaomba siku hii ya Pentecost ya kwamba maisha yetu yatajaziliwa na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Atakuwa mshauri wetu, atakuwa mwelekezi wetu, atakuwa mtiaji nguvu kwa kila nafsi iliyoko hapa. Na Mfalme mwema, tutasimama na kutangaza sifa zako na utukufu wako na ushindi wako katika enzi ambazo umetujalia hapa duniani, na katika umilele wetu tupokee furaha katika ufalme wako huko mbinguni. Pokea sifa na utukufu, ewe Mungu, kwani ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen.